Tunakutana na waheshimiwa, yani wale walioko kwenye mamlaka sasa na wagombeaji viti vyote vya Mombasa. Sisi tumejitayarisha kama chama na aspirants, watu wote watatoa wafuasi wa Azimio ili tuweze kuujaza uwanja wa Tononoka kama ilivyo kawaida yetu. Hiyo habari ya OKA, mimi najua hatua habari ya Azimio. Sasa hiyo habari ya OKA ni ya wenye viwanja, mimi sina habari yao. Lakini nawahakikishia ya kuwa umma wote utakuwa uko Tononoka. Watu wote wa Mombasa watakuwa ndani ya Tononoka siku ya Jumapili. Hili jambo nimelizungumza mara nyingi na sitokosa kulikariri. Nimetangulia kusema kuwa katika hatamu yangu kama mwenyekiti wa ODM Mombasa tutafanya bidii kwa uwezo wetu kuhakikisha kuwa the nomination process is free and fair. Na nyota njema huonekana alfajiri. Nafikiria tumeona jinsi tunavyohusisha wagombeaji viti wote kwenye shughuli zetu za chama. Kwa hivyo hivi ndivyo pia shughuli ya nomination itakavyoendelea. Ningelipenda kutoa taarifa hii na kila mtu asikie na wanasiasa wetu wa Mombasa kwa jumla. Hili jukwaa linalokuja siku ya Jumapili ni hususan kuuza sera za baba kupambana na William Samoei Ruto. Hili si jukwaa la wanasiasa wetu Mombasa kuonesha ubabe wao. Wana nafasi zao za kufanya mikutano yao na kuonesha ubabe wao wakati rais wetu wa chama ameondoka. Lakini jukwaa hili limekuja Mombasa ili baba aweze kuuza sera za kupambana na William Samoei Ruto.
Alafu Jumapili tutatoka pale kama ODM kwenda kwenye mkutano wa Azimio ambao tunakwenda kumuunga mkono party leader wetu.
Leo kwanza ni kutoa shukrani mwelekeo ambao kwamba chairman ameweza kutoa. So we are prepared. Na kila mmoja anaalikwa, regardless of our political differences. What is most important is the bigger picture, and that is the issue of ensuring that we win these elections on presidential level, Raila Amolo Odinga and the Azimio movement. So
Na hapa Mombasa ODM haijatikisika. Kwa hivyo tunasema siku ya Jumapili watu wafurike kwa wingi ili tuje tumsikize rais wetu mtarajiwa wa tano, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nataka kusema kitu kimoja, mkutano utakuwa amani, na lengo letu kubwa ni kuangalia common enemy wetu ambaye ni UDA na vyama vingine ambavyo havizungumzi sauti moja na sisi. Lakini lengo letu kubwa ni kupopularize the party na vile vile kumuunga mkono Raila Amolo Odinga.